Kutokana na semi nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusu uhalali wa chanjo ambayo serikali inapania kutoa kwa mifugo zaidi ya milioni 60.
Ndio uliona tulitangaza tunafanya national vaccination exercise, ndio tusaidie wafugaji, tusaidie wakulima wetu.
Rais William Ruto ametupilia mbali semi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kuwa iwapo mifugo wale watachanjwa hawatakuwa na uwezo wa kutoa hewa ya tumboni. Rais akisema hii ni propaganda ambayo imekuwa ikiendeshwa na viongozi ambao wanataka kuhujumu mpango huo wa serikali.
Kwa hivyo hii maneno ya imetoka kwa Bill Gates, sijui ingine tutadunga ng'ombe zetu ziwache kunyamba. Rais, nataka kuambia hiyo yote ni porojo.
Mimi nauliza hawa watu na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things, ati oh, hii chanjo ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself, vaccination is about disease control.
Rais Ruto akisisitiza kuwa chanjo ile itahakikisha kuwa wakulima wanapata fursa ya kuuza mifugo wao nje ya nchi, akisema kwa muda mrefu nyama kutoka Kenya haijakuwa ikiuzika katika mataifa ya nje ya nchi kutokana na ukosefu wa kutopewa chanjo inavyostahili.
And so that we can access those markets and we can get better returns for our farmers, it is important that we make sure that we keep to international standards on disease control. And that is why we are carrying out a national campaign of vaccination.
Aidha, rais ametangaza kuwa tayari wamewafunza watu 2,000 jinsi ya kuchinja mifugo vizuri na kuwanunulia visu vya kuwawezesha kutoharibu ngozi ya mifugo, akisisitiza kuwa kwa muda mrefu ngozi ya mifugo kutoka Kenya imekuwa ikitupwa ilhali inaweza kutumika kutengeneza bidhaa kama vile viatu.
Tumefanya training ya wale watu wanafanya katika abattoirs, wale wanafanya kazi katika vichinjio, watu 2,000 tumewatrain, tumewapatia flaying knives, ile visu ambayo haikati ngozi na kuharibu ngozi, ndio ngozi ipatikane katika hali ambayo itatumika katika kuendesha biashara ya leather katika taifa letu la Kenya.
Amezungumza haya katika kaunti ya Baringo alikokuwa anaongoza soko la ununuzi wa mbuzi.
Baringo MPs wote mbuzi 200 pangana pale.